Na mimi nataka nifahamu kitu kimoja.
Mm.
Umeniambia hiyo kwanza unaweza ukatutajia hiyo nani hii ambayo ulikuwa unashiriki by that time na kina Wema Sepetu.
Oh, kasahau jina.
Yaani jina nishasahau, yaani jina
Ni muda
Jina umelisahau.
nishasahau, yeah.
sana.
Muda.
Okay, na experience yako ya kufanya kazi na watu kama kina Wema Sepetu by that time, I hope walikuwepo ndani pia ya hiyo filamu.
Mm.
Ilikuwaje? Yani kwa mara ya kwanza kina Wema Sepetu, kina nani, like wewe pia natakiwa ucheze uwe character hapo, kutokana pia na kwamba kuna zile story nyingi za mitaani, sometimes wanasema mtu ambaye anajitafuta mara nyingi unapokuja unakuwa unafanya filamu na watu ambao tayari wameshajipata, watu wenye majina makubwa, huwa wanasema wanapitia consequences nyingi sana, ikiwemo issue za malipo kama hivyo ambazo tumezizungumza hapo awali, lakini pia kuna zile issue za kwamba mambo mengine mengine tofauti kama hivyo kupata nafasi za ku nani, yani like wewe experience yako ile ya kwanza yani kufanya filamu na hao watu wenye hayo majina ilikuwaje yani?
Mm. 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 Watu waliojibrand.
Yani watu ambao tayari wameshajipata wako somewhere.
Kwa upande wangu mimi, yani Kiswahili chepesi, sijui niseme sijawahi kumwandafia mtu au kumwogopa mtu.
Okay.
Mm. Mm.
Yes. Kwamba hivi huyu ni star, nimuogope sijui ni nini.
Mm. Ndio.
Ah, sio kweli. Yaani nilikuwa najiamini na nilikuwa napiga nao story tu fresh. Unaona? Kwa upande wa wenzangu, unajishobokesha sana, sijui ni nini, nasema wewe ni binadamu kama sisi. Sijui unaelewa?
Ndio.
Ipo siku na sisi tufanyaje? Na ipo siku hao watu tunapiga nao story ambayo nyinyi mnaogopa. Anaweza akakupenda kwa ucheshi wako na jinsi ulivyo.
Mm.
Unaona, akakuomba namba and then akakuconnect kwenye kazi nyingine.
Ndio. Mhm.
Unaona, Kwa mimi ilinifunza na nikapata connection nyingi za kazi.
Mm.
Yeah.
Kwa kuwa na uoga kabisa, yani kwamba Wema Sepetu yule pale, hapa inabidi nifanye kitu extra kidogo, ni show up kipaji changu na nini.
Sikuwa na, hapana, sikuwa na uoga. Sikuwa na uoga ila nanili kuna sijui ilikuwa ni movie ile, sikumbuki vizuri. Ilikuwa nashuta kina Msami na kina Irene. Sidhani kama ishae kutoka, unaona.
Mm.
Sasa ile ndio ilinipa ugumu.
You know?
So, kwa sababu yani Irene nilikuwa napenda sana, unaona.
Kwenye?
Alafu ilikuwa ndo the first time namuona. Yes.
Mhm.
Unaona. Hata kumsogelea hivi, yani ilikuwa ngumu.
Hauna shaka.
Yani huko kuna mtu, kuna mtu nyuma kuna mtu. Yaani hata kwenda kumpa hai inakuwa ngumu, unaona.
Eh. Mm.
Yaani nilikuwa namkubali sana, afu nampenda. Hiyo ndio ilinipa ugumu. Na hata wakati tuna shoot muda mwingi, yani script nilikuwa nasahau.
Mm.
Na baki tu namwangalia.
Au ndio ile furaha imepitiliza.
Yes.
Okay.
Unaona, nabaki tu namwangalia hivyo. Unaona.
Yeah, lakini I hope kwa sasa tayari umeshazoea. Upo kwenye game kwa muda mrefu sana. Kwa mtazamo wako sasa toka kile kipindi mpaka sasa hivi, unahisi ulipwaji wa wasanii wa wanawake unaboreshwa au ndo bado mizinguo mizinguo ipo ile kuwashusha hadhi kunini?
Kwa hilo sijui nizungumzie kwa upande wangu mimi.
Yeah.
Kwa sababu siwezi kumzungumzia mtu.
Yeah, yani mfano inabidi ujitolee experience wewe.
Mm, mm, mm.
Kwangu mimi nitakubaliana na wewe kwa kiasi fulani.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Ambapo wewe utakubaliana na mtu mwingine kwa malipo ya kiasi fulani. Kwa mimi siwezi kujua umekubaliana vipi. Unaona?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo katika masuala ya malipo kila mtu anajua jinsi anavyo nanili mwenyewe.
Yeah.
Na sisi na kwa upande wetu sisi upcoming na mastaa malipo huwa ni tofauti. Kwa sababu wao wana majina, hapo sisi ndo tuna nanili. Unaona? Ambao tuna majina kivile.
Eh.
Na hawa kuchini chini naona wana malipo yao.
Okay.
Au ndo zile promises za exposure kwamba bwana, wewe itabidi uigize hapa bana, utapata exposure
Mpaka zitoke.
Upate
ile utaelewa na nini kidogo, hata connect, yani connection tu ndo.
tunakupa platform.
Ipo hiyo. Au kama hivi, bwana shoot hapa utatoka sijui ni nini. Siwezi kulipa wewe kwa sababu hauna jina, hujatoka, hujaonekana popote pale. Unaona?
Mm.
Au fanya kazi ikitoka tutakulipa. Ipo hiyo.
Okay. Okay, tukitoka kwenye malipo, unazungumziaje uhuru wa ninyi wasanii hasa kwenye uigizaji katika sanaa yenu, katika kutunga, kuigiza?
Kutumia lugha na vitu kama hivyo. Uhuru wenu upoje?
Hebu uliza swali, rudia.
Uhuru kwenye kuigiza. Unajua kuna ile wengine ukiigiza mara wamefungiwa, mara wamenini. Uhuru wenu nyinyi upoje hasa kwa management uliopo sasa hivi, vikundi ulivyopita, umeona kwa zamani ilivyokuwa na sasa hivi ambavyo ipo. Uhuru upoje kwa wasanii?
Naweza nikasema kwa hawa wakubwa wetu tuseme, akina kaka akina dada, at least kidogo tofauti na sisi, unaona, au na hawa wa chini, unaona, kwa sababu wao wameshazoeleka, ambapo sisi tukikifanya hiko inakuwa tofauti, wakwambia karekebisha hiki, toa hiki, fanya hivi, unaona.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Lakini tukiangalia kwa nanili, kwa wakubwa wetu wanafanya, unaona, yeah.
Mm.
Kwa hiyo hiyo inatuia ugumu kufanya kitu cha usahihi,
Mm. Okay.
sijui umenielewa?
Yes.
Ehe.
Hapo nimekupata. Kwa hiyo kuna kama level.
Kwamba wa level hii wanatreatiwa hivi,
Sio ziko
Eh.
alafu kuna wa level hii wao wanatreatiwa kidesign fulani, kwamba hata unapowasilisha labda kazi yako ile pale, bwana, mimi kazi
Yes, kuna kama level fulani.
Mimi na kazi yangu,
yangu ndio hii.
Mhm.
watakwambia bwana, sisi hapa tutakupa 200,000 wakati sitaki peleka tu.
Mm. Yeah, kwa sababu yuko mtu fulani anajulikana na nini, kasha brand jina na nini na nini, mambo yanakuwa ni mazuri.
Mama anakuwa ni mazuri, yani tofauti na sisi au na hao wanaokuja kuja sasa hivi.
Okay. Kwa utafiti mdogo wewe ambao umekaa na wasanii tofauti tofauti, labda mmekaa location, sio umefanya nini, umefanya nini, mambo kama hayo. Unazungumzaje swala la afya ya akili? Maana kuna hii upo off mood, alafu unatakiwa kushoot, unafanya nini, akili yako haijakaa sawa. Wewe hilo unalizungumziaje na ishawahi kukutokea hiyo kitu na uliwezaje kuicontrol?
Ishawahi kunitokea ila sikumbuki kwenye kazi ya nani.
Mhm. Mm.
Yes. Ilivyonitokea, yani tulikuwa tuna shoot.
Yeah.
Director anakwambia kilichoandikwa,
Mhm.
soma script, elewa script, ishi ndani ya script.
Yeah.
Ambapo wewe labda una kitu chako cha kuongezea.
Mhm.
Anambia director, naomba niongezee hiki, hakuna. Soma script, elewa script, ishi ndani.
Elewa script.
Kwa hiyo yani inamuia ugumu msanii yani kuwa huru, unaona, inambana, unaona, ehe.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo yani muda wote utakuwa unawaza script ile ile ala nanili yale maneno yaliyopewa, usiruke hata neno moja, usiache moja wala usizidishe, usiongeze wala usizidishe, unaona.
Usipunguze hata neno moja. Eh. Mhm. Mm.
Kwa hiyo hiyo nayo inakutoa kwenye mood, unaona. Unabaki sasa, neno hili nikitamka hivi inakuwa hivi. Kwa inakutoa kwenye mchezo, kitu kizuri.
Unakuja unashindwa kufanya kitu kizuri zaidi.
Aidha labda nanili msanii mwenzako au kiongozi kakuboa, sijui unaelewa, alafu unakuwa out of mood.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi ukae kwanza, urelax and then uendelee na kazi.
Mhm.
Kwa wengine hiyo hawakubali, wakwambia tu kaa sawa, ingia kushoot.
Mm. Twende kazi. Kwa hata director hakufanyi wewe kuwa tayari na kufanya kazi.
Kuwa tayari. And then na kisha kwambia tu hivyo, si ni kazi yake, inabidi tu ukafanye.
Ukafanye.
Ukafanye, na ukifanya pia inatoka kazi mbovu, alama kwa nani?
Mhm. Mm, kwako hujui kuigiza sijui nini, wakati ni situation ambayo inaweza kumpata mtu yoyote.
Kwangu mimi. Ehe. Unaona? Au mtu labda anaumwa, aidha labda akapigiwa simu, bwana nyumbani kuna matatizo fulani, kwa hiyo inamtoa ile, unaona. Na ndio maana asilimia kubwa kwa sasa hivi mkiingia nanili location mnanyang'anywa simu.
Mhm. Mm.
Simu zinakaa pembeni kabisa.
Ndio.
Ukishamaliza kushoot kabisa simu zako zimeshaisha, unakabidhiwa simu. Ndio unakuwa huna simu yako.
Okay.